Na kitu kingine.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu. Hakuna
Na kama wewe hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama za yote.
kama wewe. Wewe
Nyosha mikono juu kwa ishara kumwabudu Mungu.
mweza yote, wewe tu ndiwe mweza.
Wakati sasa nataka nilete ujumbe neno la Mungu. Ujumbe unasema umuhimu wa sadaka yako na Yesu. Umuhimu wa sadaka yako na Yesu. Umuhimu wa sadaka yako na Yesu. Namna ambavyo unavyoendelea kutoa sadaka, hivyo ambavyo Mungu ataendelea kukukumbuka katika maisha yako. Atakumbuka watoto wako, atakumbuka uzao wako, atakumbuka kila kitu, atakumbuka kila eneo, maana wewe tayari una umuhimu. Una umuhimu katika ulimwengu wa roho, na damu Yesu itaendelea kutetea na kupigania katika safari ya kuelekea mbinguni. Lakini wakati sasa nataka tushirikiane kusoma neno la Mungu. Neno hili linazungumza kwa habari ya ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia hivi, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona namna ambavyo mtumishi wa Mungu huyu tena alikuwa ni kamanda wa vikosi vya kijeshi, alikuwa ni kamanda alikuwa ni mkuu wa majeshi, alikuwa ni ana eneo kubwa sana. Hakuangalia umaarufu aliokuwa nao, hakuangalia ukomando aliokuwa nao, hakuangalia cheo alichokuwa nacho cha kijeshi. Kamanda wa kuongoza kikosi fulani. Lakini Biblia inasema kwamba mtu huyu, anasema jina lake Kornelio, anasema kwamba alikuwa mtaua, alikuwa anampenda sana Mungu, na anasema kwamba tena mchaji wa Mungu, mtaua, yani alikuwa anaishi maisha matakatifu na ni mchaji wa Mungu, yani kila wakati anatembea na nguvu ya Mungu. Biblia inasema kwamba na anasema yeye na nyumba yake yote alikuwa akiwapa watu sadaka. Yeye na nyumba yake yote alikuwa akiwapa watu nini? Sadaka. Yaani kwa lugha nyingine, alikaa na watu akawasaidia kupitia eneo lake la kazi Mungu aliyombariki. Alikuwa na kipato kikubwa, alikaa na watu. Biblia inasema sadaka zake alikuwa akiwapa chakula watu waliokuwa na changamoto, akiwasaidia walikuwa wanapita kwenye magumu, aliwasaidia. Hakuangalia cheo alichokuwa nacho, hakuangalia ukamanda wa kijeshi aliokuwa nao, hakuangalia heshima aliyokuwa nayo. Biblia inasema alikuwa akitoa sadaka yeye na nyumba yake. Anasema akiwapa watu sadaka nyingi. Tena anasema sadaka nyingi, sio kidogo. Matendo yake yalikuwa yakifanyika makubwa sana. Na anasema kwamba, anasema na kumwomba Mungu daima pamoja na sadaka alizokuwa anazitoa. Biblia inasema jambo la kwanza, anasema kwamba Kornelio huyu alikuwa ni mtu wa namna gani? Anasema kwamba alikuwa mtaua, alikuwa mchaji, na anasema kwamba alisema kwamba akiwa mwombaji, alikuwa ni mtaua, alikuwa ni mwombaji, na bado alikuwa ni mtoa sadaka, na alikuwa ni mchaji, yani mcha Mungu, akutafuta uso wa Mungu. Vitu vyote sifa alikuwa nazo, sifa za utakatifu aliyokuwa nao, Alikuwa na utakatifu ndani yake, maana alikuwa mtauwa, alikuwa mchaji, alikuwa mtoa sadaka mzuri. Biblia inasema na alikuwa akimwomba Mungu siku zote, hajawahi kumwacha Mungu wake. Biblia inasema kwamba anasema akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio, tazama, tazama sana. Akaogopa akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa kumbusho mbele za Bwana. Sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Bwana. Akaona maono katika maono waziwazi kama mchana saa 9 alasiri, waziwazi. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Kornelio, sadaka zako uliomsaidia mjane, uliomsaidia yatima, uliosaidia kazi ya Mungu isonge mbele kwa ajili ya mkutano wa Injili, kwa ajili ya kuwapa wale wasiokuwa na chakula, ulitengeneza madhabahu, ulitoa fedha zako, uliwasaidia watu mbalimbali. Anasema majibu anayopewa, anaambiwa zimekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Sadaka zako Mungu amezisikia, zimekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Kwa hiyo sasa angalia sadaka kibibilia, unapomtolea Mungu sadaka unatengeneza mahusiano yako na yeye, kwamba ili akukumbuke. Unapomtolea Mungu sadaka, hata kama hiyo, Biblia inasema kwamba tutoe kwa kadri ulivyobarikiwa. Biblia inasema hakuna mwenye udhuru hata mmoja katika eneo la sadaka. Hiyo hiyo uliyobarikiwa ndio hiyo ya kumtolea Mungu. Katika hicho ambacho Mungu amekubariki ndicho unamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya mtu kubarikiwa katika maisha yake, sadaka ya fungu la 10 ni sadaka ya Mungu mwenyewe. Ndio maana anaagiza sema msiache kutoa sadaka ya fungu la 10. Hiyo ni kwa ajili ya Walawi, kwa ajili ya watendakazi ya Bwana wanaosimama usiku na mchana wakiwaombea watakatifu, wakienda huku na huku, mara yuko mkoa huu, mara yuko mtaa mwingine, akihubiri kwa kuleta watu kwa Yesu, akiugua kwa ajili ya kazi ya Mungu, ameacha familia yake, naye akirudi anahitaji kula, anahitaji kusaidia familia yake, anahitaji kuwa na utulivu, amsikilize Mungu. Ndio maana anasema msiache kutoa, ili chakula kiwepo ndani ya watumishi, kiwepo ndani ya kanisa, ili watumishi wangu waendelee kula na kushiba. Kwa nini anasema sadaka ya fungu la 10? Kuna aina nyingi za sadaka. Sadaka ya fungu la 10 ni ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hii mtu huyu anapotoa sadaka ya fungu la 10 katika kipato anachopata, umepata 100,000, mtolee Mungu shilingi ngapi hapo? 10,000. Umepata 50,000, mtolee Mungu hapo shilingi ngapi? 5,000. Umepata 1,000, mtolee Mungu shilingi ngapi? 100. Umempata shilingi 50, mtolee Mungu nini? Sasa hiyo hesabika kwa sababu naona rate yake imeshuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anasema kwamba msiache kutoa sadaka. Sadaka inasababisha, jambo la pili, sadaka inasababisha muujiza. Sadaka inasababisha wewe kupata vitu vya thamani kwenye maisha yako. Ukiwa na mkono wa birika na Mungu anashusha mkono chini. Ukiwa mtolei Mungu anasema sababu wewe hutaki kunitolea na mimi nakuacha. Yaani hiyo ndio formula kabisa. Ili upande mbegu lazima uvune. Ili ukipanda baadaye unavuna. Kwa hiyo sasa unapanda afu unavuna nini? Wengine wanapanda kwenye matumbo yao kila wakati. Anaangalia changamoto, najua hii 100,000 hii nikitoa 10,000, Mungu wangu. Yaani nikitoa shilingi 10,000 hii nimepunguza imekuwa 90,000. Bwana nikanunulie unga, niona chumvi, nakwambia tumbo hilo kila siku linahitaji chakula. Ukila tu utasikia njaa, umekula chips mayai na soda Pepsi ya baridi, umekula na mishikaki na kuku, kesho tena utakula. Maana linahitaji. So Biblia inasema kwamba mwili huu unatamani. Na unapowekeza mbele za Bwana unatengeneza sahani ya chakula cha kesho. Biblia inasema hivi, unapotoa sadaka yako anasema kirushe juu ya uso wa maji, maana punde ya siku chache utakiona. Utakiona kile chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka. Kuna sadaka ya kupanda, kuna sadaka ya kutoa kwa mtu. Mtu unamtolea sadaka kwamba wewe kama umebarikiwa msapoti, maana huko ndio kurusha chakula, maana huwezi kujua siku za usoni atakuwa nani, maana huwezi kujua kesho yake atakuwa nani. Kuna wakati una uwezo, uwezo utaisha, mtakuwa very poor, na ulikuwa hamtoi sadaka, Mambo yalikuwa ni hamtoi sadaka mlivyokuwa mna nguvu, mlikuwa mna mshahara mzuri, inawezekana mambo yalikuwa ni mazuri sana, ukajiona kwamba mambo yatakuwa mwanzo mwisho. Inafika wakati Mungu anageuka, anasema sasa sijawahi kuona ukisaidia wewe uko ni selfish na watoto wako tu, mnakula na watoto wako tu. Kwa hiyo uliona kwamba Mungu anashangaa ghafla ule mkate unakatwa, unapokatwa unakatwa mahali pabaya. Ukishakatwa sasa njaa inaingia. Ikishaingia yule aliyokuwa umemdharau Mungu anamuinua. Sasa sikia, cha msingi unachotakiwa kufanya, sadaka mtu unaweza kumwezesha kwa hicho ambacho Mungu amekubariki. Unasikia maana ya kufanya hivyo, fanya, panda, usisubirie shukrani, panda, ondoka zako, maana siku za kesho huwezi kujua utakuwa nani au yeye atakuwa nani. Inaweza akaja akwambia, baba, ninashukuru sana ulinisaidia, nimesoma mpaka hapa, na mimi nahitaji kusapoti mtoto, na mimi nahitaji kusapoti, nilete chakula hapa nyumbani hata kama mmebarikiwa, nilete chakula hata kama mmebarikiwa, niwaletee tu chakula na nyie mfurahi, maana mlinisaidia, mlinivusha. Unajiuliza, maana kwa naona ni jambo tu la kawaida kwa, lakini kumbe yule alibeba. Hiyo ni za sadaka. Kirushe chakula kidogo, maana siku za usoni utakiona. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, huwezi kuwa ukapata muujiza kama hujamtolea Mungu sadaka. Hata kama ukipiga maombi ya ripa para pa na piga na ngwana tekera baba na machozi na kamasi zikatoka, Mungu anambia bado sadaka. Wewe ndio una upako, lakini wewe mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa wengi wa watoi. Bwana asema hakuna cha mchungaji wala padri wala nabii wala mtume wala mwalimu, kila mmoja anapaswa kutoa, sababu kutoa ndio destiny yako, kutoa ndio baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, basi wakishoka anajua ameshamaliza sadaka, wanazotoa shilingi 50 50, anajua kwamba wokovu ndio umetosha. Ninajua hilo, nalielewa tulikotoka kabla tujajua mafundisho. Fellowship sana kwa sana kila wakati, lakini nani kaja hapa anaweza akatoa, huyu anaweza akatoa, lakini sisi wapendwa huwa tunaombea tu, sababu mahusiano ya sadaka yako wewe na Mungu ni ya kwako na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwana fellowship, hakuna nani, wote tunapoenda mbele za Bwana tunabarikiwa kwa kumtolea Mungu sadaka. Sikia, kuna maombi mengine huwezi kuvuka moja tu sadaka, maana kule wamekutolea nini? Sadaka kwenye madhabahu zao. Ndio maana Kornelio, Biblia inasema, Biblia inazungumza kwa habari ya Kornelio, akasema kwamba sadaka zake zimekuwa nini? Zimekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Sadaka zake zimekuwa ukumbusho. Mungu ameshasikia sadaka zake. Biblia inasema aliona maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, akaona namna ambavyo malaika wa Bwana akisema na yeye. Maana Mungu alipendezwa na sadaka za Kornelio. Wapendwa, jifunze unachokipata, mgawie na Mungu, mgawie Yesu cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna aliyemtolea Bwana Yesu sadaka akafanya nini? Akafilisika. Ukitaka kubarikiwa, anza kumjaribu kwenye fungu la kumi. Hicho unachokipata, hata kama wengine wanajua paka uwe mfanyabiashara, wengine wanataka labda paka uwe, hata kama ni mwanafunzi unapewa 2000 ya kwenda shule, toa shilingi ngapi? 200. Weka kwenye bahasha. Wafundishe watoto wako hivyo. Wafundishe watoto namna ya kutoa nini? Sadaka. Wale ambao wanapewa hela shuleni, mwambie hichi ni kipato chako wewe. Usile muhogo kwa hiyo 200. 200 ni ya nani? Ya Yesu. Na kuambia watoto wako watabarikiwa. Mapepo hata wakae waguse. Hata kaya waguse. Tunaposema sadaka ya fungu la 10 ya kuja na bahasha yake, hata kama huko ameweka shilingi 200, bado Mungu ataiangalia hiyo ndio ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wafundishe watoto wako namna hiyo. Na watu wengine wamepewa mfundisho, anapoenda kutoa sadaka wanatoa coin shilingi 50 ndio za kumpelekea Mungu, na shilingi 100 na 200 na shilingi 500. Kwa hiyo mtoto yule anapokuwa anakuwa sadaka watu tunatoa ni nini? 200, 500, tukijitahidi 1000 ya karatasi. Kwa unamtengenezea misingi ambayo ni mibaya. Kwa hakija kukua atajua kama sadaka huwa tunapewa chechi chechi ambazo zimebaki kwenye friji, tulinunua samaki na dagaa wamebaki, Basi hiyo hela ya nyanya iliyobaki ya chechi ndio sadaka, mpelekeni Mungu. Mungu sio wa mabaki, Yesu sio wa mabaki. Mtolee kilicho fresh. Ndio maana ukifanikiwa hela ya kwanza ukishaipata, kabla hujaanza matumizi yote, kata fungu la 10. Mtangulize yeye kabla hujaingiza vitu vingine. Kata fungu la 10. Kabla hujamaliza kata fungu la 10, toa. Nasema cheche hii. Milioni 20 natakiwa nitoe shilingi ngapi hapa? Milioni ngapi unatoa hapa? Si milioni 2? Hey. Hapo ni watu wanajaribiwa. Amepata milioni 100, fungu la 10 shilingi ngapi? Milioni ngapi? 10. Si milioni 10 eh? Akipiga milioni 10 sawa na viwanja viwili, yani anarudi duniani kabisa, alafu anasema baba unanijua mimi nitatoa milioni 1 au nitatoa milioni 3 au nitatoa chochote kile ambacho kwa sababu nimemtolea tu, kwa sababu Mungu alichokupa kingi mtolee kulingana na hicho ambacho amekupa. Kwa sababu yeye ndio aliyokupa hiyo fedha, sio wewe, yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo watu wengi wanakosea. Kuna wakati mwingine fungu la 10 halipelekwi kwa mjane na yatima. Fungu la 10 linapelekwa kwa Walawi, watu wanaofanya kazi ya Mungu, wanaosimama kila wakati wako kwenye kazi ya Mungu, na litakuwa limefika sawa sawa. Watu wengi wanakosea, wanajua fungu la 10, fungu langu la 10 nitapeleka kwa mjane na yatima, kwenda kuona watoto yatima. Hiyo ni sadaka ya mapendo, sadaka ya upendo tu. Amen, natakiwa kurejesha sadaka ya mjane na yatima. Hiyo tunaweza kukusanya na sasa tukaone inakwenda kama ilivyo. Lakini fungu la 10 la kwako la kazi ya mikono yako ni la watumishi ambao ni Mungu amewatuma kuwasimamisha wenye madhabahu, ili wanapoendelea kuomba wasije wakawa na njaa. Nakumbuka siku moja hali ilikuwa tete pale nyumbani kwangu, hali mbaya kweli kweli jamani. Nimekaa nikaamka kitandani nikasema leo naelekea wapi? Nikiangalia naambia baba hela ya mkate. Alafu nikakuna kichwa. Alafu unajua mwanaume ajibu pesa amenyamaza kimya. Nimenyamaza kimya, niko ndani ya neti au sitoki. Ukipiga mahesabu, simu zinapigwa za huduma, gari haina mafuta, huduma zinatakiwa nyingi na wanataka uende tu ujaze mafuta yako uwahudumie afu rudi. Sasa unafikiria sawa ni huduma, naendaje sasa? Na huku nyumbani Biblia inasema usiondoke wakati nyumbani hujapatengenezwa, watu wanalaumu njaa. Naondokaje mimi Yesu? Unajua mara ghafla nilisikia machozi yananitoka. Nikisema Yesu, hii kazi imekuwa ni ngumu sana kwangu. Naona kama kazi inanilemea. Nitafanyaje sasa? Hawa watoto wanahitaji kula. Nahitaji majibu kutoka kwako. Nikamwambia Yesu, sinyanyuki kwenye kitanda mpaka unipe majibu. Siondoki hapa. Mimi si mtumishi wako. Kwa nini chakula kikosekani humu ndani? Nikaendelea kumwomba Mungu nikiwa pale. Nikamwambia Yesu, naomba nitetee. Naomba nipigane, najua hujawahi kushindwa. Nakwambia baada ya dakika chache nimekaa kwenye simu nikaona kuna fedha kiasi fulani imeingia. Unajua nilisikia mwepesi, nikaona akili imeanza kudownload, nikaona kama nimekaa, nikatoka pale nikamwambia ngoja, mnahitaji mkate Haya, hawakujua kwamba sikuwa na hela. Nikatoka nikaenda M-Pesa, nikatoa fedha, nikanunua na mkate, nikanunua na sukari, nikanunua na nini, nikaweka pale. Hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka kuna vitu vimeshatoka ambavyo kwa unapanga mipango ya kazi ya Mungu. Hata kama ulikuwa na maono unashangaa na yeyuka. Ukimtunza mtumishi wako atapata maono, atapata taarifa, maana amekaa vizuri kiroho, hana shida, hana stress. Kwa anachotaka kwamba kuna sadaka ambazo unaweza ukatoa, Mungu akakubariki na akafungua milango yako, akakuwezesha na akakuvusha. Kwa hiyo kila unapomtolea Yesu, madirisha ya mbinguni yanafanya nini? Yanafunguka. Sio milango, anasema nijaribuni muone kama sitafungulia nini? Milango ya nini? Ya mbinguni. Na hizo baraka zitafanya nini? Zitajaa mpaka mkose mahali pa kufanya nini? Pa kupitia. Baraka zitajaa huko nyumbani kwako. Kapu la unga litapungua. Kama unahitaji kubarikiwa kwenye maisha yako, anza kumtolea Mungu hicho unachokipata. Biashara itaongezeka, hakuna parare atakaye kula, utapata heshima, ni binti utaolewa, Mungu atamleta mume, watoto wako watatunzwa na hiyo sadaka. Wakienda kuloga sadaka za waganga wa kienyeji, wanakutana na sadaka za mafungu ya 10, sadaka za shukrani, sadaka za ibada takatifu, sadaka za kuvunja madhabahu.
Wale wa mapepo na wachawi wanakutana na zile sadaka, maana sadaka huwa zina tabia ya kuongea. Unapotoa sadaka inaanza kukugadi, inakulinda usiku na mchana, maana inakuwa inaongea, inasema hapana, huyu hawezi kufa, huyu hawezi. Kwa hiyo wapendwa, ni muhimu sana kutoa sadaka ya fungu la kumi, sadaka za shukrani, sadaka Mungu amekufanyia jambo zuri, toa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati mwingine, kuna maeneo mengine yanafika tunaanza kutoa sadaka. Sadaka zinakusanywa kama chama cha ushirika. Hiyo sio sadaka, ni michango. Sadaka ya fungu la kumi inapokusanywa alafu inaanza kukatwa katwa, nyingine sio inapelekwa wapi, nyingine sio inaenda kujenga shule, nyingine sio inajenga maendeleo, sio inafanya nini. Hiyo sio sadaka ya fungu la kumi. Hiyo ni sawa na umechangia nini? Sema mchango. Sasa utabarikiwa kama unachia mchango. So sadaka inatakiwa uende mahali ambapo kama ni fungu la kumi liende kwa Mlawi. Sio inaanza kukatakatwa napelekwa sio kwenye maendeleo ya kijamii, sio hichi na hichi na hichi. Kwenye Biblia hiyo haipo, ninaipinga, haipo. Haipo na Biblia haielekezi hivyo, haielekezi hivyo. Lazima ni muhimu sana. Kuna wakati umetoa sadaka, umetoa kama michango. Wale wa fungu la kumi nakuja pale, ikifika kule anaanza kugawana. Asilimia kadhaa iende sehemu fulani, iende sehemu fulani, iende sehemu fulani. Unashangaa hao hao wanaotoa wabarikiwe. Wanabaki Ikabod, tukufu wa Mungu lishaondoka, hakuna kinachobarikiwa, hakuna kinacho. Sadaka ni kwa ajili ya watendakazi walioko ndani ya kanisa, wale wanaoifanya kazi ya Mungu. Sio inakatwa na kujenga hospitali, sio inakatwa na peleka kwenye miradi ya sio ya nini huko, sio inakatwa zinaenda kwenye miradi ya shule, sio sadaka kwa mjane na yatima, sio ipelekwe kwenye ustawi wa jamii, au isaidie kitu fulani. Sadaka ya fungu la kumi ni kwa ajili ya watendakazi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na nyumba zao na wake zao na watoto wao, ili watende kazi ya Mungu, kwa sababu wanakesha siku na mchana wakiliombea taifa, wakiomba kwa ajili yako, wakiomba kwa ajili ya watoto wako, wakiomba kwa ajili ya mipango yako. Na unapotengeneza sadaka katika ulimwengu wa roho, unatengeneza connection. Mimi nasema hivi, katika ulimwengu wa roho, wale ambao wamepata baraka ya kutoa sadaka ya fungu la kumi kwangu, mara nyingine nimetengeneza connection nao katika ulimwengu wa roho. Sio mimi, Roho Mtakatifu anatengeneza connection. Hata kama kuna jambo linatokea, napata taarifa. Hata kama kuna jambo linaenda kufanyika katika ulimwengu wa roho, napata taarifa zake, naweza kumwombea. Nitapata ufunuo, nitapata taarifa zako, nitapata kila kinachofanyika katika ulimwengu wa roho. Mungu atanipitishia tu, maana tayari wewe umeunganisha madhabahu yako na madhabahu ya Mungu ambaye ninayosimama kama mtumishi, kama Mlawi kwenye eneo lake. Kwa hiyo Mungu atapitisha ujumbe kwenye madhabahu ya sadaka yako ambayo imepita kwenye madhabahu takatifu, ambayo Mungu atapitisha, atasema hebu mpelekee huyu taarifa, mwambie kwamba kuna kitu kinaenda kutokea kwake, kuna jambo ambalo linaenda kutokea kwake, kuna kitu ambacho kinaenda kutokea kwake. Kwa hiyo nashangaa zile sadaka zinaanza kuleta taarifa katika ulimwengu wa roho, na mtu huyu anaanza kufunguliwa, maana sadaka yake anaanza kufunguliwa. Kila anachokifanya kinakuwa na connection. Na mtumishi anaendelea kuomba, mchungaji anaomba, huyo anaendelea kuomba kwa ajili ya ile sadaka. Mara unashangaa kuna vitu vinaendelea, kuna kazi anazidi kufanikiwa, biashara zinafunguka, maendeleo yanafunguka, kila kitu kinaenda. Kuna mtu mmoja ambaye tunafanya naye maombi kila wakati, amekuwa akitoa sadaka. Kila anapotoa sadaka yake akibarikiwa tu anaachilia sadaka ya fungu la kumi. Anasema nimeona 1 2 3. Mungu anaendelea kumwinua, Mungu anaendelea kufungua, anaendelea kutenda, anaendelea kuwezesha. Mara ghafla unashangaa anakukutanisha na wakuu, anakukutanisha na watu wa maana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka nikutie moyo nikwambie kwamba hicho unachokipata mtolee Bwana. Kiwe ni kidogo, mtolee Bwana Yesu. Usiwe na mkono wa birika. Hakuna anayemtolea Mungu akapoteza. Bwana, vocha tunatengeneza za kuangalia kwenye YouTube, tunaangalia WhatsApp, sijui na nini. Mtu anaweka shilingi 1000 yake, anaweka hata 10,000, hata 5,000 bando la wiki nzima, anaweka 10,000 bando la mwezi, 15,000. Lakini Jumapili Mungu aliyompa uhai, aliyomlindia watoto wake, aliyompa chakula, aliyomvusha, anampa Mungu shilingi ngapi? 500. 500. 500 kweli. Hata hiyo oxygen kama unaoivuta ukienda pale Muhimbili, kuvuta tu lile kidogo pale ni 150,000. Ule mtungi umewekwa pale. Kwa masaa angalau watengeneze uhai wako rudi.
Lakini tunavuta hewa, tunatembea, tunafurahi nani. Wapendwa, tumtolee Mungu sadaka ili kazi ya Bwana iwe rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mfalme wa amani, tunakurudishia heshima na shukrani. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyofika mahali hapa. Ninaomba udongo huu mzuri ambao umepandwa kwenye mbegu hii ukaote Bwana, mbegu hii ikaote na ikafanikiwe, ikaote Bwana, ili watoto wako wakavune katika maisha yao, katika jina lako Yesu Kristo, amen.